Amen. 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 Wasogee sehemu hii na niombe tafadhali sana nisikie kumwimbia Mungu. Niombe wapigaji wa ngoma washike ngoma kwa haraka. Tumechelewa dakika 7 zimepita. Sisi tunapanga, lakini shida watu wanafika nyuma sana. Wapigaji wa ngoma wasogee mahali hapa ili tumwimbie Mungu moja kwa moja. Na kabla ya kuanza, basi acha tuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uishiye daima milele, hakika wewe ni Mungu na wastahili kuitwa Mungu, kwa maana ndivyo ulivyo. Ni kweli umetupenda kabla misingi ya ulimwengu kuwepo, na mpaka sasa hivi Mungu bado waendelea kutupenda, mkono wako wa rehema tuendelea kuuona. Basi sisi ni nani tuwepo hai hadi wakati huu? Kwa sababu ya neema yako tosha. Ndiposa tunataka kuanza ibada letu, tunakukabidhi uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi kupitia jina la Yesu wa Nazareti, amen. Wale wapigaji wa ngoma tu kama hawajafika, wamefika tayari. Oh. Daima uzimani Yesu Mwokozi aliyeingia roho daima akaimba nashiba nashiba rohoni kwa raha yangu akotoa ulipona apata kukaa kabisa. Imba nashiba nashiba rohoni kwa raha yangu akotoa mbinguni ulipona apata kukaa rudi kabisa. Mwokozi alionitoa dhambi zangu na zako alitoa kwa damu alitoa dhambi zimetundikwa msalabani. Mwokozi alidharau uliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu alidharau uliwa na kukataliwa, atupatanishe. Yesu mwenye upole na mwenye Moyo wangu. Nikafunge machozi Baba, moyo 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 unauma,
Nasema hivi, unanisikia? Niko msibani huko kanisani Juisi hapa. Nasema niko msibani hapa, ngoja nipe dakika kadhaa nitoke nje nikupigie.
Tusaidie sisi tuliobaki, maana neno hilo linatolewa kwa ajili yetu sisi tuliobaki. Bwana, fungua masikio yetu ya roho na ya mwili ili tuweze kuwa na nafasi ya kupokea na neno likazae matunda katika mioyo yetu na maisha yetu ya kiroho. Tunashukuru Bwana maana utaliwezesha neno hilo. Mnenaji atakayelinena hatanena kulingana na mawazo yake, bali atanena kutokana na matakwa yako na jinsi neno lako linavyosema. Asante Mungu, maana utatupa hekima na utaratibu na ukimya wa kulisikiliza neno lako kwa wakati huu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba hivyo. Amen.
Amen. Basi nitaomba Pastor Michael karibu kwa ajili ya neno, na nitamwomba mchungaji mtumishi wa Mungu Munga Rubaki akaribie sehemu hiyo.
Yeah, so just call Munga, Pastor Munga and Pastor Mike.
Okay, basi kidogo. Oh, Pastor huyu anaitwa ni Michael,
So this is Pastor Mike.
ndiyo kiongozi wa kanisa hili.
Is the senior pastor for this church.
Natumika pamoja naye kama
I work with him as an assistant pastor.
Kwa hiyo yawezekana ukaja kushangaa kuona, mbona tunaona sura tofauti? Hapana, sote ni watu wa baba mmoja na mama mmoja.
I know you can ask yourself why there are two different faces when we're together here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi niombe basi, piga makofi sasa.
Amen.
My scripture reading for today,
Mahali tunaenda kusoma siku ya leo,
I will use Psalms 34 and John 14.
tunaenda kusoma kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 18 na kitabu cha pili Yohana 14 1 hadi 3.
Psalm 34 says, "The Lord is close to the brokenhearted and save those who are crushed in spirit." And John 14, 1 to 3 say, "Do not let your heart be troubled. You believe in God, believe also in me."
Basi nami nasoma Zaburi 34 na mstari wake wa 18, inasema hivi: Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na kuwaokoa waliopondeka roho. Mtaniruhusu pia niende kwenye kitabu cha Yohana 14, John chapter 14 verses 1 up to 4. Yohana 14. Basi Yohana 14 inasema hivi.
Beloved family, friends, and church community.
Just give me 1 minute, please. I beg you.
We gather here today not because we have an easy answers,
Excuse, sir. Excuse. Let me read John chapter 1 up to 4 first. Thank you. Yohana 14 1 hadi 3 inasema hivi: Msifadhaike mioyo mwenu, mnamwamini mimi, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwachukue, niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Na Bwana bariki neno lake. Then we can move on. Let's go ahead.
We are gathered here today not because we have an easy answers,
Tuko hapa leo kwa ajili ya matanga wala kwa ajili ya msiba huu,
but because we need the presence of God carry us through deep pain.
bali tunahitaji uwepo wa Mungu mahali popote na saa yote.
We are here to honor the life of Dunia Tunenya,
Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuheshimu maisha ya marehemu Dunia.
a son, a brother, a teammate, a friend, and a beloved child of God.
Pia alikuwa kijana, mvulana, rafiki, watoto kwa kila mmoja wetu. Zaidi ya yote alikuwa ni mwana wa Mungu.
He was only 17, full of potential, full of dream, full of life, and now he's gone far too soon.
Alikuwa na miaka 17 peke yake, mwenye ukarimu, mwenye maono na maisha mazuri, lakini kwa sasa ametuacha jinsi ilivyo.
There is no simpler way to make sense of this.
Hakuna maisha yote iliyo ya rahisi wanayochukuliwa.
There are no words that can erase the pain and replace the presence of someone so dearly loved.
Hakuna neno lolote la faraja linaweza kutoka kwenye kinywa cha mtu ili lilete kuweza kuziba pengo ya yule aliyetuacha.
But in moments like this, when our hearts are shattered and our voices are weak, we cling to the one eternal truth.
Kwa wakati kama huu, wakati mioyo yetu inafadhaika sana, tunaumia, inatakikana kwa tuvunjike na kuweza kutafuta neno la uzima wa neno la kweli.
God is near to the brokenhearted.
Mungu yuko mahali hapa kwa ile mioyo inayovunjika.
And even when we don't understand the why,
Hatuelewe kwa nini tunakuwa na maswali.
we hold on to the who,
Sisi sote tulikuja hivyo.
the God who never leaves us.
Repeat again.
The God who never leaves us.
Okay, huyu jamaa kimwili ametuacha, lakini kiroho hajatuacha.
We remember Dunia not for how he died, but for how he lived.
Basi tunakumbuka Dunia si kwa sababu amekufa, bali jinsi alikuwa akiishi maisha yake.
He was a young man with a gentle spirit.
Alikuwa kijana mkakamavu na mwenye roho ya ushujaa.
A gifted soccer player,
Pia alikuwa na karama ya uchezaji mpira.
and a quiet leader.
Pia alikuwa na ile dalili ya uongozi mwenye ukimya.
Someone who didn't need to show to be seen.
Mtu alipenda kuweza kuona hali yake ili amwelewe vizuri,
His presence spoke for himself.
lakini hali yake, tabia yake ilikuwa inajirisha na kuweza kuonesha dunia ni nani.
He brought joy to his family,
Alileta furaha kwa familia, alileta nguvu na umoja katika timu yake ya mpira, na pia upendo hapa kanisani.
strength to his team, and love to our church. Dunia belonged to a family of faith.
Dunia alikuwa anakaa kwenye familia yetu ya imani wala Kikristo.
He was part of us.
Alikuwa sehemu yetu.
And when one part of the body suffered,
Alikuwa sehemu yetu. Pia alikuwa mmoja wa mwili unaoteseka kama vile kanisa imepoteza mtu wake.
we all suffered.
Kama vile tunapoteseka na kuweza kuumia kama vile kanisa.
We mourn not just a life lost,
Tunaomboleza kwa ajili ya kuweza kupoteza kijana wetu.
but a future we were looking forward to.
Lakini siku za usoni inatakana tunatarajia kuweza kumuona katika siku za usoni katika ufalme ujao.
Yet even in his short time,
Je, maisha yetu ni mafupi?
Dunia left an eternal imprint.
Alikatika mara moja isiyoeleweka.
His kindness, his discipline,
Okay. Discipline yake,
his faith,
imani yake, ukarimu wake,
these are seeds planted in the soil of our hearts, and they will grow.
ukarimu wake, ubora wake, adabu yake ni jambo wala ni tendo, ni mbegu imepandwa ndani ya mioyo yetu ili ipate kuweza kukua.
Let us be honest.
Tunakuwa na muda wa maombolezi.
This is not how life is supposed to be.
Haitakane jinsi maisha inatakana kuwa.
A parent should not have to bury a child.
Mzazi hatakikane kuweza kuzika mtoto wake hivyo.
A young man should not die before he finishes high school.
Kijana mvulana, mtoto kidogo hatakikane akufe kabla ya miaka yake wala hajamaliza masomo.
We should not have to gather here because of gun violence,
Hatutakikane tukusanyike mahali hapa kwa sababu mtu ameangamizwa wala amepigwa risasi.
because of pain that rips through families and communities like fire.
Sababu yale maumivu inayopitia kwa marafiki wa ndugu inachoma kama vile moto ndani ya mioyo yetu.
But in our grief, we do not grieve alone.
Katika hali ya manunguniko na maombolezi yetu, tusifanyizie kwamba sisi wenyewe.
Jesus himself wept at the tomb of his friend Lazarus,
Yesu alilia kwenye kaburi la Lazaro,
and he still weeps us today.
na hata saa hizi anaendelea kulia kwa ajili yetu.
The same Jesus who promised, "Blessed are those who mourn, for they will be comforted," on Matthew chapter 5, verse 4,
Kama vile Yesu alivyotuahidi akisema kwamba wabarikiwe wale wote wanaonung'unika kwa sababu watapata faraja, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wa 4.
is here to hold every tear, every broken cry, every silent question.
Yuko hapa kupanguza chozi la kila mmoja na mioyo iliyovunjika, na ili kuweza kuleta amani ndani ya mioyo yetu.
There is no shame in our grief.
Hakuna aibu wakati mtu anapolia na kunung'unika.
Grief is love with nowhere to go.
Manung'uniko iko kila mahali pale, mahali pote mtu anapoenda ni katika hali ya kuweza kunung'unika na kufedheheka.
And that meets us right there in our sorrows.
Na Mungu hukutana nasi mahali popote tunapokuwa na huzuni.
Jesus told his disciples in John chapter 14,
Yesu alieleza wanafunzi wake kwenye kitabu cha Yohana 14.
"In my Father's house are many rooms. I go to prepare a place for you."
Kwenye kitabu cha Yohana 14, naenda kwa Baba yangu na naenda kuandalia makao, na kwa Baba yangu kuna makao mengi sana.
We take comfort in the truth that Dunia's life did not end, it changed.
Tuwe na hali ya kuweza kujifariji sisi Wenyewe katika ukweli kwamba maisha ya dunia haikumalizika tu, bali ni mabadiliko ya kuweza kujiandaa katika maisha ya usoni.
His earthly journey is finished. His eternal journey has just begun.
Katika mahali ya ujana na ile kuweza kukua katika hali ya utoto, ujana inamalizika, lakini katika maisha ijayo ya ufalme ujayo, hapo pia mwanzo unaanza.
For those who trust Christ, death is not the final word. Resurrection is.
Kwa wale wote wanaoamini ndani ya Kristo kwamba kifo sio mwisho wa maisha, lakini kwamba ufufuo ndio mwanzo sasa.
This is our hope. This is our anchor.
Hii ni matumaini yetu na mwangaza wa mwelekeo wetu.
Dunia is now in a place with no violence, no pain, no fear.
Dunia iko mahali hakuna shida, hakuna huzuni, hakuna uoga.
He is in the arms of the one who formed him in the womb and called him by name.
Iko kwenye vitanga vya mikononi mwake yule aliyemuumba tangu tumboni mwa mama yake, na saa hizi anamuita Bwana, yuko mbele zake.
And one day, in that perfect time, we will see him again.
Siku moja mbele za uwepo wa Mungu tutapata kuweza kuonana pamoja naye.
Call to honor to his legacy.
Tuende kuangalia maisha yake ya nyuma, wala mfumo mtiririko wa maisha yake.
I want to talk to the young people here today.
Napenda niongelee kuhusu watu kadhaa hapa leo.
Let Dunia's life call you to something higher.
Wacha maisha ile leta legacy, wacha mtiririko mfumo wa maisha ile ilete jambo picha ndani ya maisha yako mwenyewe uliye mahali hapa.
Don't waste your time.
Usipoteze muda wako bure.
Don't waste your gift.
Usipoteze gharama yako bure.
Don't waste your love.
Usipoteze upendo wako bure.
Don't let violence or hate define your future.
Usikubali chuki na ugomvi itawale siku zote za maisha yako za usoni.
Live with purpose.
Uwe uishi maisha malengo.
Choose peace and speak life.
Tafuta amani, ongea maisha ya kweli.
To the community and church, let us honor Dunia not only with tears but with action.
Naenda kuongelea kuhusu kanisa na jumuiya yetu. Wacha maisha ya dunia ilete funzo upande wetu.
Let us pray more freely for our youth.
Wacha tuombe kwa ajili ya vijana wetu.
Let us work together to end violence.
Wacha tufanye tushikamane pamoja ili tuache hii mambo ya mauaji, mambo ya vurugu na mambo ya vita.
Let us surround this family not just today but for the long road ahead.
Tutembelee familia hii, tushike mikono, si kwa sababu ya leo, bali kesho na siku zote, kwa ajili ya hali ya manunguniko walio nayo.
Let us live out Dunia's quiet strength and unshakable faith.
Wacha tutumie ule ukimya, ukarimu, nguvu ya dunia ili kuleta amani kwa watu, imani kwa watu wengine.
Today we mourn,
Leo tunakuwa hapa kwa ajili ya upendo.
but we also proclaim this truth.
Tunaenda kutangaza ukweli wake.
Love is stronger than death.
Tujue kwamba upendo ni kitu kubwa sana kuliko kifo.
And God's love have the final word.
Na neno upendo wa Mungu ndio mwisho wa mambo yote.
So we entrust Dunia to love, to the Lord.
Tunajifunza kwamba tujifunze kuweza kuamini, kuweka imani yetu ndani ya Bwana.
We entrust this family to the mercy of Christ.
Watu waamini kwamba tuweke imani ya hii familia kwenye mfumo wa hali ya Kristo.
And we hold on to hope,
Tushikilie matumaini
because even in the darkness night, the
hata wakati wa giza,
light of Christ still shines.
tuweke matumaini yetu, na hata kama wakati wa giza tuamini kwamba mwanga wa Kristo iangazie familia hii.
May the peace of God,
Na upendo wake Mungu Baba
we pass all the understanding,
ipitao ufahamu wa wanadamu, na itulinde mioyo yetu na akili zetu kwa Kristo Bwana wetu.
guard your heart and mind in Christ Jesus. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa neno lake nzuri ambalo tumekwenda kulishwa masaa ambayo ni masaa ya matanga, masaa ya huzuni, masaa ya masikitiko. Ila tu ni lazima tumshukuru Mungu
We have to thank the Lord for every day, for everything.
kila siku kwa kila jambo, na kazi ya Mungu haina makosa.
And the work of God have a meaning.
Basi tumefika kipindi kizuri cha kusikiliza hotuba ya marehemu.
We reach another moment so we can hear the history of our brother Dunia.
Tutaanza na familia.
We're going to start with the family.
Baada ya familia tutaingia na kanisa.
After the family, and then we're going to go with the church.
Baada ya kanisa,
After the church,
sijui kama walimu wako wamekuja, familia kama walimu wako ni lazima mniambie niwaweke kwenye ratiba.
if there's the teachers, we're going to welcome the teacher too after the church if they're here.
Basi baada ya kanisa tutaenda na M Ambondo.
After the teachers, we're going to call M. Ambondo.
Baada ya M Ambondo, kuna mpendwa anaitwa Agazi, ana taarifa nzuri kwa sababu ya umati wote au jamaa iliyoko sehemu.
After M. Ambondo, we're going to call our brother Alonso. You have something to say about the congregation.
Ila nitaomba kwa familia, endapo kama walimu watakuwa wamefika au makocha ambao walikuwa naye siku zote kipindi anacheza mpira, basi itakuja kunitaarifu ili niwaweke kwenye orodha.
Yeah, so I would like the family to do me a favor. If the teachers, the coaches for the school, if they're here, please let me know so I can call them to come up front because they have something to say.
Lakini kwa sasa hivi sababu sijapata hiyo ratiba, basi nikaribishe familia, familia ikimaliza kanisa inaingia.
But since I have no any word about the school, the teachers, or the coaches, I will call the family at this moment to come up front and say something.
Karibu familia.
Welcome, family.
Watu wote walioko hapa
I would like everybody who's here,
mshikilie hili ambalo linasema familia.
please listen carefully for this, what the family gonna say about our brother Dunia.
Pasiwe mtu wa kuongeza wala kupunguza kwa lile ambalo linazungumzwa na familia.
Please don't add or anything about this.
Tunatoa hotuba fupi wa maisha ya marehemu.
So there's just few story about our brother.
Kama tunavyofahamu kwamba marehemu alifahamika kwa jina la Dunia Tuhenya, mtoto wa Esombo Tuhenya wa jamaa ya Bashi Alangwa, nyumba ndogo ya Aenge, Mwiko wa Balala. Mama wa marehemu anaitwa kwa jina ya Julita Bushiri.
Yeah.
Okay, tunaanza.
So we're going to start over again.
Marehemu anaitwa kwa jina la Dunia Tuhenya, mtoto wa Esombo Tuhenya
The person who passed away today, his name was Dunia Tuhenya. He's the son of Esombo Tuhenya.
wa jamaa ya Bashalangwa,
And they were in the house of Bashalamba.
nyumba ndogo ya Bashaenge.
And inside the house, there's another house called Bashia Enge.
Baba alikuwa ni mwiko, baba ni mwiko wa Balala.
And the father was, his family was Balala.
Mama anaitwa kwa jina ya Julita Bushiri
And the mother name is Jolita Bushiri.
wa jamaa ya Babungwe
And his family name was Babungwe Bashir Kongwe.
Bashekongo, mwiko wa Balala.
And he was Balala as well.
Kuzaliwa,
The birthday,
marehemu alizaliwa mnapo mwezi wa 11 tarehe 15 7 kambini Nyarugusu.
He was born in November 15, 2007 in the camp of Nyarugusu, Tanzania.
Kanisa.
Church.
Marehemu alikuwa mshiriki wa kanisa la Methodiste Ini.
Yeah, he used to go to Free Methodist Church. This was his church.
Elimu.
Education.
Marehemu alimaliza shule la msingi hapa Marekani.
So he finished high school.
Pia alisoma sekondari hadi darasa la 11.
So he finished middle school, then he went to high school, but he was ended in 11th grade.
Akawa amemaliza shule lake mwaka jana. Angetimu mwaka kesho.
And then next year he was going to finish 12th grade to get his high school diploma.
Umauti.
His death,
Marehemu alikutwa na umauti kwa njia ya kupigwa risasi.
they found him dead as a death of shooting.
Mnamo mwezi wa 7 tarehe 15 mwaka wa 2025.
That was on July 15, 2025.
Kwa jumla marehemu aliishi hapa duniani miaka 17.
And the person who passed away was only 17.
Kwa niaba ya familia
For the family, we say thank you
tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kila mmoja aliyetufikia
for everybody
wakati huu mgumu.
for this in hard time.
Hatuna cha kuwalipa.
We have nothing to give you, but the Lord continue blessing you guys.
Mungu awabariki. Sisi familia tunasema Bwana alitoa
As family, God have,
na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
amen.
Oh, jamani, tujaribu kutulia kidogo. Ni kwamba tu nasimama hapa kama vile mchungaji wa marehemu Dunia ambaye alikwenda kutuacha.
Yeah, I'm here in front of you guys as a pastor of the person who passed away, Dunia.
Hakika watu wengi wanakuwa na mambo ya unafiki kipindi wanapopatwa na shida kama hii.
I know there's a lot going on when things like this happen.
Watu wengi, nasema unafiki sababu ya nini? Wanakuwa wanapamba.
I'm saying this because a lot of people add a lot of stuff.
Sasa kama mimi nilikuwa ni mwizi nimekufa, kwa nini usiseme kama nilikuwa ni mwizi?
So if I was a thief before I pass away, so if I pass away, you have to say that I was a thief. Don't add anything else.
Kama mimi nilikuwa na tabia mbaya, kwa nini waendelee kuambia hapa tuna watu wa Mungu, tuna manabii, tuna wachungaji, tuna watu wanampenda Mungu wa kila rika, kwa nini kuwadanganya usiseme kweli?
Yeah, if I was just a bad person and for a day like this, just say everything that I was doing. Don't add stuff that I wasn't doing before I passed away.
Hii inakuwa si kweli.
So it's not good or it's not true.
Lakini mimi nimesimama hapa kuongea kweli ambayo imo moyoni mwangu
But for me, I stand in front of you guys to say the truth that is in my heart,
kwa kile nilichokiona na kile nilichokishuhudia.
for stuff that I see and the stuff I saw my own eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kijana huyu Dunia
Our brother Dunia, we live with him very well.
tumeishi naye vizuri sana hapa. Utaratibu wa kanisa letu hili, tunapokuwa kanisani
We have a program, anything for this church.
tunakuwa na walimu wanafundisha watoto wa miaka kama ya kwake.
So we have teachers who teach like the youth. Every Sunday there's a program for youth.
Tunajua mingi sana, anaenda kwenye Sunday school kule wanafundishwa maneno ya Mungu.
Every Sunday they go to the youth program. They have a teacher who teach them.
Lakini hatukuwahi kupata ripoti mbaya kwamba Dunia kule amefanya maafa.
But we never get any news, any bad news about Dunia doing something bad on the youth.
Na muda wote tulivyofika hapa
I know we have a mistake or wrong,
lakini haya anayokwenda kuyaongea kama vile kiongozi wake wa kiroho,
but the thing that I'm about to say as his pastor, I will never see any bad things about our brother Dunia.
hatukuwahi kuona ubaya wa kijana. Na kitu kimetuumiza zaidi sana ni kuona mtu amekatika ghafla,
And the thing that hurt us a lot, and the way he just passed away without any reason.
angalau hata mtu angeumwa.
But if he was, maybe he was sick,
Lakini kama vile walivyosema familia, kazi ya Bwana haina makosa ya yetu sote,
but as I, so we just tell our brother Dunia the place he go, rest in peace.
na tunaamini iko siku tutaonana.
And I know there's a day we're going to see each other.
Ni hotuba ya kanisa na wabariki.
And that's all the church have to say.
Amen.
God bless you guys.
Basi nakaribisha moja kwa moja bila kukawia, hebu jambo ndogo
I would like to call M. Yambondo. If they have something to say, please come forward.
wanaweza kukaribia kwa sababu ya kutumia muda.
Beru migwechi longe ya ine onoi manano nicho kwa Fanesi Sobe Ngomwaje Ibrahim,
My name is Faris.
ndile mwenyekiti makamu wa MMB Mbondo hano Luvu,
I'm one of the Yambondo leader here in Louisville.
lakini jike lilinga kama libango wa Swahili nyonge Swahili
But I don't know if everybody here speaks Kibembe, so I can switch to Swahili.
niko vizuri eh?
Are we good?
Okay, asante sana. Ninasema kwamba mimi kwa majina naitwa Fanesi Kisubi moja
I go by Faris.
na ni mwenyekiti makamu wa MMM Mbondo hapa Louisville.
I'm one of the leaders for Yambondo here in Louisville.
Ya, ni kweli kwamba tuna masikitiko makubwa sana kwa ajili ya mtoto wetu huyu ambaye ametuacha,
It's true that I know everybody heard about how our brother passed away.
ikizingatiwa kwamba bado ni kijana mdogo wa miaka 18.
And he was just a young, young boy, who was just 17.
Kwa hiyo sisi kama Wabondo
Us as a Babondo,
tuwechilo, sitakuwa na mengi sana ya kuongea kwa sasa,
I'm not going to say a lot of stuff here.
lakini ninataka tu kuambia kidogo namna gani tutakavyotembea, alafu nitakaribisha mwenyekiti wangu ndiye anaweza akawa na jambo la kuongea.
I'll just say a few words of how the whole program going to be, and then I will call my senior to come here to say something.
Na ni kwamba utaratibu wetu ni ule ule kama tulivyofanya wakati ya mzee Baume.
The way the thing is, the way we do for Bahome last time, I know after we left here,
Nafikiri baada ya sisi kutoka hapa tutaelekea kwenda makaburini.
we're going to go to the cemeteries.
Tutawaomba sana
We're going to, like everybody,
utaratibu uzingatiwe.
please follow the whole program.
Kipindi tunapotoka hapa hakuna mtu wa kupaki kwenye majumba ya watu,
As soon as we left here, please, when we get there, please don't park your car for other people's houses.
wala kupaki pale kanisani,
Or maybe park for the church,
wala kupaki pale kwenye ofisi ya makaburi.
or maybe park for the office, for the cemetery.
Utakapotoka hapa ni wewe moja kwa moja kuingiza gari yako mle mle kwenye makaburi,
As soon as we left this place, as soon as we get there, please park your car in the cemetery place.
alafu wao watatuambia ni wapi tutakapopaki magari yetu.
And then they want to tell us where to park. But please do not park your car at other people's houses, apartments, churches, or the offices.
Tunaelewana?
Are we together on that?
Na jambo lingine la pili ni kwamba baada ya kutoka kule makaburini,
There's another thing that I want to say, as soon as we get there at cemetery, I know there will be a food after that.
najua kutakuwa na chakula, tutakuja sisi sote tena mahali hapa.
We're going to come back on this place. It's going to be downstairs.
Ukumbi.
You only have 5 minutes. Don't do a lot.
Benu miwechi longe lale china nitokuchibwa Joseph Kitaro.
My name is Joseph.
Ndi president wa Babondo hano Louisville.
I'm the president of Babondo here in Louisville.
Na eno changela ano ile libo ndile na bange ba bilombochi,
And I have other people who, in my team.
ndile na mwenyekiti wa state bose babele,
I have two people who in the state,
na tule na presida wa bakongomani yanu nguvu
and we have a president for Congolese in Louisville.
bose no babochano mwa bamone na
All of them, we're going to call them up front so you guys will see them.
benu miwechi mbele ibabocha nosele chaimu ito ichichi.
Before I call them, I have something to say.
Wane msawele libo tuli na menge menge ya ngulu manga
We have, it's something that hurt us, everybody here.
na menge menge ile ya miwechi ete hono mwechi wa masasi
And this hurt because something like this for the shooting and death is very hard.
twaolela ono Amerika miwechi eshile manga yipi kwa masasi
Since we arrived in the U.S., the death of shooting is very high.
na bibyo bamanga tabale mu manyibo wapikanane beni,
And it's very hard because if something like this happened, the investigation will not know the person who do this.
lakini ono mwechi otole na ono musuku
But this one that we have for our brother Dunia,
wapikana masasi aikebwa
the person who did this to him, we know the person already.
na bibyo ibyatowa suku chamanga mpaka tole chino inga chisato ile inga
And that's why we had 3 weeks before we do his funeral, because we were doing the investigation to know the person who actually do this.
bibyo twabashe changele chetebo mbochi tomona mtuka
And something that hurt all the community,
Bana babalume ete bana itushika mugira migwechi
the youth or young boys, something like this hurt us.
yai mugira migwechi kutulwa
For the death just come like right away.
bile vitu byatobengecho manga sana mitema
Something that hurt everybody in our community.
nalo bakalolulo
And in that case,
bolombochi tabwalala
the leaders, they didn't stay quiet.
bolombochi bwakililile ita achi ichangilila imanya solo o yaiya kilo eoto mwana ile benu migwechi
Yeah, the leaders for Louisville and Kentucky in general, they did a big investigation just to find out, to know exactly what happened to our brother.
ikele maombo gatenda lombochi ga yetu gamboka ya Louisville
Like our leader said,
tushika nafashi yangene kwayo lombochi yetu ya bakongomani
we're going to left the small space for our leader for Congolese to say something,
ushibena byamanga byashitende lubakalwa ushibena byamanga byashitende lubakalwa bile muchangile balo au mwichi wa mwana,
because he's the one who's going to say a lot about the case of our brother.
lakini wimalishila
To finish,
lubakalwa bitenda na bitenda byagula
because we don't have enough time,
twa twike labda tutusabira muri bilongo bya acho mchigimbuka mbalimbali
and in one of us maybe there's leaders from other states.
tatushi bashi mbucha ano ngimushe kenyenya,
Because of the time, I don't think we're going to welcome you guys to come up front.
lakini tumwise basana twaile lilomule
I thought I would do the same thing, but no.
nibo baadi uma twaole makaburi
After we leave the cemetery, we're going to come on the reception, and then that's where we're going to have a time to talk to you guys.
to oyawele tuyula bilebwa tunaise batwa mwana nene uko tuyusa na bingi bilongo byose byetu bya atwa metu masiri
And then if there's other leaders who come to different cities,
tafadhali sana tusangane ulya utuyulila bilebwa
please, after the cemetery, we go downstairs and then we're going to have a one-on-one to talk about everything.
hali yanu bino iya tushibena bibiri bitenda kiishi watu kwa makaburi
And then downstairs in the prayer, we're going to have everything to say.
benu migwechi robo.
Amen.
Asante.
Le président congolais n'est pas encore arrivé.
The president of the Congolese, yeah, there's his assistance here because the president is not here yet.
sawa ano tole na wake mwakilishi achelewa kidogo.
Okay, kwa majina naitwa Aganze,
My name is Aganze.
na kwanza nitoe pole kwa familia ya Dunia,
I'd like to say sorry for the family.
na labda mimi sikuonekana kwenye matanga, nilikuwa nje ya state
And I wasn't here because I was out of state.
na nilikuwa naongea na Bienvenu kuhusu hili swala.
But I was talking to Bienvenu about the whole situation.
Ukiangalia explosion imetokea ni kitu kenye kitaweza leta madhara hapa kwenye community yetu hapa Louisville.
If you take a look, this thing that happened to our brother is something that can even happen more to our community.
Tulikuwa mu communication, ameshaonana na meya wa jiji hapa Louisville,
So we were in big communication about the mayor of Louisville.
akaandikia senator email.
We emailed senator.
So sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuita community zote
So in this moment we have a big thing to just to call all the community in Louisville so we can talk about this case.
tukae chini ili tuongee kwa hili swala vijana wa represent, because ikianza hivi itakuja kesho kuleta explosion kubwa na hapa Louisville kwenye familia zetu.
Because if you start like this, it's going to keep continue, continue, continue.
Mmenisikia hapo?
Do you guys hear me?
So tutaitisha community zote na hawa ndugu zetu tunaishi hapa, tutakuwa na meya wa jiji, watu wote hapa wenye wanahusika kwenye serikali, tutakuwa wote hiyo siku.
So we're going to call all the communities and everybody who lives in Louisville, the mayor, the senator, and everybody who is in leadership or department of the state, they're going to call them.
Ukipata invitation kama elders, please hiyo siku usikosekane.
If you get an invitation about this meeting, please don't miss, you have to come.
Hiyo ni message inatoka kwa community Congolese hapa Louisville.
This is the message come from the community of Congolese in Louisville.
Kwa hiyo tena tunatoa pole na vijana tuendelee kusikia wazazi wetu.
We say sorry for the family. Please, the youth, please listen to your parents, family.
Tulikuja hapa tukutafuta success.
We come here for success.
Na ukishafika Marekani ni success.
If you come here, you have to work hard.
Kama unatulia chini ya wazazi wako.
If you listen to your parents, hello, the youth, do you guys hear me?
Hello? Bajeni, mnanisikia? Success iko kama unasikia wazazi wako.
You can only succeed if you listen to your parents.
Nafikiri mwenye iko na akili atanielewa pale.
And if you have a brain, you listen to what I said.
Asante.
Benubi weti bitoma ya olo machio
We're about to, as we left this place to go to the cemetery,
twaona kila waomwa otoe ukumbi longe
we would like everybody who is here to come back for the reception.
ili mupate msao wabo eboe umwishiena omwe mo masini na mwe mo mastate umwa atwa
Because that's where you're going to hear more announcement about everything that happened here. We cannot say everything here because our time is running out. So it's going to be best if you come back from the cemetery.
Twamona tole bafela lobakabwa tole na bitanga byange osabila kecho bamachi osabila kecho.
So we don't have to say a lot because our time is running out, so we have to do quick.
Inde tole betu bose to tole betu bose so ukumbi to misao ya ebo ebo.
So as soon as we left the cemetery, it's going to be best for everybody to come back at the reception, to hear more about this case.
Tunawashukuru sana viongozi
We like to thank the leaders
na tunasema kwamba asante sana, muendelee kuwa pamoja na sisi
We say thank you for being together with us for all this while,
katika mambo yote yanayotupata.
for everything that happened for our brother.
Tunaweza tukawaomba mkarudi kwenye nafasi zenu.
So you guys can go.
Ni wechi longe. Nafikiri kwamba hiyo ndio ilikuwa kama community inavyosema,
And that was the community.
na tufuate utaratibu. Kwa kweli, unajua utaratibu unatakiwa uzingatiwe, hilo tunasisitiza sana sana,
Yeah, please let's follow the whole program, because if you don't follow that, everything won't go as a plan.
tusiende tofauti.
Bale julishwe mheshimiwa julishwa bana bose bamoni
And this is for Moni family.
alangwa amoni nukuja bamoni na maana bana bagaketi bale ano na bana babashalangwa bale ano
So the whole family for Bashar Logan, everybody in that family.
bose wikilile wale mwana wa moni mbango mashiwe elele eno yabetiyo maziko na ili tula ya bantu kuja bilebwa tusanganane betu bose haya apwechi mpaka tulilane betu
Yeah, if you know you're the son of Moni, please, after we go to the cemetery and then we finish the reception, please meet us together. We can go to the place so we can have a discussion. So we're gonna see him for that.
Kwa hiyo hiyo ndio Ela bana basi baba.
And that's the thing that was missing about the Ilmoni family. Yeah, at this moment, we'd like to call the coaches. The coaches, please come forward and say something.
Makocha wapo? Oh.
Hello, I just wanted
Yeah, napenda tu niseme
to say how proud I was to be a coach of Duni.
ya nilikuwa na yani kitu kile nilipenda sana kipindi nilikuwa kocha wa Duni.
He was one of the best young men I've ever met in my life.
Yani alikuwa kijana ambaye alikuwa anajituma sana, kijana mzuri sana ambaye niliwahi kumuona sana tangia sijaonana.
He was hardworking. He was nice. He was the model person.
Alikuwa mzuri, alikuwa na tabia nzuri, alikuwa mtu ambaye watu vijana wengine wanaweza muangalia.
And we're truly going to miss him.
Tutamkumbuka sana.
Hi, my name is Dario Giovanni. I'm a Duni African team coach. I came here to say thank you for everybody who showed me up for this moment. I was with Duni.
Nasema asante kwa kila mtu ambaye alikuja kwa huu muda, na mimi nilikuwa coach
I was with Duni before he passed away.
na nilikuwa na Duni kabla hajatoweka.
It was a Monday.
Ilikuwa siku ya kwanza.
Monday. I spent all day with him, and
Nilichukua siku yote ile na yeye.
the next day they call us to die.
Ile ingine siku yenyewe ilifuata siku ya pili na akatoweka.
Yeah, I don't really have nothing to say right now.
Yeah, sina mengi sana ya kusema, lakini asante.
Thank you.
Asanteni sana, naamini tunatumia muda vizuri sana.
Thank you. I know we using our time.
Basi tuimbe kidogo Zaburi ya 100, ni kitabu cha wimbo 143.
At this Aganze, can you please come forward? Aganze, if you're here, please come forward. Aganze.
Mes salutations à tous.
Salamu kwa wote.
Je crois bien, nous ne sommes pas là pour rire.
Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuomboleza.
Nous sommes ici pour pleurer.
Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuweza kulia, watu tunafurahi.
Mais avant de pouvoir commencer,
Kabla ya kuweza kuanza,
je vais d'abord me présenter pour ceux qui ne me connaissent pas.
napenda nijitambulishe kwa wale watu wasionijua.
Je m'appelle Bienvenu
Anaitwa Bienvenu, mimi ni Mungu Kondoo.
Kondolo, ressortissant de Kisangani,
Yeye ametoka Kisangani, mimi nimetoka Uvira Kubembe. Sawa?
président de la communauté congolaise de Louisville, Kentucky. Président de la communauté congolaise de Louisville, Kentucky.
Basi yeye ndiyo rais wa president wa Communauté Congolaise hapa kwetu Kentucky. Louisville, samahani.
Je ne suis pas un président d'une tribu ou d'une ethnie.
Ou les groupes de gens, je suis le président de la communauté congolaise de Louisville.
Pia niko kwenye vikundi mbalimbali za community yetu hapa Louisville, kama vile pia mwenyekiti msimamizi wa vikundi vyote vya Wakongomani.
Aujourd'hui, nous sommes venus pleurer notre frère Dunia.
Leo tunakuja kwa ajili ya kuweza kulia kwa ajili ya kifo ya kijana wetu Dunia.
Actuellement, notre pays est en train de se déchirer.
Kama vile tunajua kwamba nchi yetu inagawanyika kabisa kabisa.
Pardon, ne laissons pas notre génération, c'est à notre vue, s'effondre comme ça.
Si kwamba kwa ajili ya vizazi vyote, bali ni kwa ajili, tufikirie, ni kwa ajili ya maisha yetu sisi wenyewe.
Le Congo est partagé dans plus de 450 tribus et environ 240 langues.
Tunajua kama vile nchi yetu inakuwa na migawanyiko kwamba lugha 3D kabila 450 na lugha zaidi ya 300 na katika nchi ya Kongo.
Aujourd'hui, il y a ceux qui disent, ceux-là ce sont des lingalophones, ceux-là ce sont des francophones, ceux-là ce sont des swahiliphones. Et tous, on les appelle les Congolais.
Wengine wanasema kwamba sisi ni Wangala, sisi ni Waswahili, sisi ni Wafaransa, lakini tukumbuke jambo moja kwamba sisi sote ni Wakongomani.
Vous ne demanderez pas à un Américain et qui vous dira, je suis un Américain de Louisville.
Hataka kupigana na mtu anasema kwamba yeye ni Marekani wa hapa Louisville, hapana.
Il dira, je suis Américain, tout court.
Yeye anasema kwamba mimi ni Marekani, sio kwamba Louisville kwa California wala wapi, lakini neno moja kwamba mimi ni Marekani.
C'est comme si nous nous disons, nous sommes Congolais tout court.
Kama vile nasi tutumie lugha sio kwamba mimi ni Mkongomani, haijalishi lugha, kabila, sehemu umetoka, lakini tumia neno mimi ni Mkongomani.
J'avais beaucoup à parler, faute de temps, nous sommes en train de travailler au-delà pour sécuriser aussi l'endroit où nous sommes.
Ninao mengi ya kuweza kusema, lakini muda tunaanza kutafuta sehemu ya usalama mahali jinsi tulivyo hapa kwetu, kama vile watu wa Louisville.
Et j'appelle à tous les Congolais à l'unité.
Napenda kuita Wakongomani wote katika lugha ya umoja kwamba tukamilishe hili jambo.
Le président Aganze vient de parler ici avant moi.
Ndugu yetu rais wetu President Aganza alitoka aliongea mbele yangu mahali hapa,
Il faut suivre ce qu'il est en train de parler.
na tufuate yale aliyoyasema.
Nous sommes en train de réunir notre communauté pour que nous soyons forts, unis et prospères dans ce pays.
Napenda kwamba sisi Wakongomani tujumuike, tuwe kimoja, tufanye jambo moja ili tuwe na nguvu hapa Marekani, Louisville, mahali tulipo kama tu kimoja.
Et dans les jours qui viennent, nous allons convoquer tous les Congolais de toutes les tribus. Ici, à Louisville, nous allons nous rencontrer part à part pour parler de notre pays.
Siku inakuja napenda kwamba sisi Wakongomani wote hapa tukutane, tuonane uso kwa uso ili tuongee na tupange na tujipange vizuri na tukomae, tuangalie tunaweza fanikisha vipi mbele ya safari.
Pour dire non, aujourd'hui, Dunia est la dernière personne à nous quitter dans les situations pareilles.
Na inatakikana tuseme la hasha, hapana, kwamba iwe mara ya kwanza mara mwisho kwamba mtu kama Dunia kuweza kufa na kama vile kifo chake kitajulikana risasi, iwe mara ya kwanza na mara mwisho kwa mtu yeyote aliye Mkongomani.
Nous n'accepterons plus, pas un seul Congolais perdre sa vie dans des situations pareilles.
Hatutakubali kamwe, hatutakubali kamwe Mkongomani yoyote apoteze maisha yake katika kifo kama hicho.
Nous allons interpeller toutes les autorités de la ville ou de l'État où nous sommes pour prendre part à cette situation.
Tutaeleza viongozi wote wa serikali, idara zote za serikali, ili watembelee na wafuatilie kuhusu kifo cha kijana wetu hiki,
Alors nous sommes en train d'interpeller nous parents, nous parents.
kwamba tujirudi sisi nyuma wenyewe, kwamba tukuwe na kitu kuweza kujitengenezea ili tutakaofikisha kule mbele.
Nous avons la responsabilité de montrer à nos enfants la voie de Dieu.
Inatakiwa jukumu la kwanza tufundishe watoto wetu kwamba kumtii, kumcha Mungu ni jambo la lazima sana.
De leur inciter à participer activement dans les activités chrétiennes et communautaires pour renforcer notre lien familiaux.
Na pia kufundisha watoto wetu wajumuike kwenye community, wanajumuia na hata makanisa, ili wafanye ile tendo inatakikana kama vile katika kuweza kumcha Mungu wala kazi ya Mungu yote.
À vous les enfants,
Ujumbe ni kwenu watoto,
nous vous interpellons que vous sachiez, ici où nous sommes, nous vivons, nous ne vivons pas dans notre pays d'origine, nous vivons dans un pays d'accueil.
Ujumbe ni kwa vijana, tuelewe kutambua kwamba mahali tunapoishi mahali hapa sio nchi yetu, mahali tumezaliwa, lakini tutambue kwamba ni nchi ya ugeni, ndio mahali tunaishi mahali huku.
N'adoptez pas les influences qui vous influencent ici dans cette ville, plutôt suivre vos parents et nos cultures.
Musiige tabia, musiige mwenendo wa huku Marekani mnaokuta wala mnaosikia mahali hapa. Mfuate mwenendo, mashauri kutoka kwa wazazi wenu.
Choisissez quel type d'amis vous fréquentez.
Inatakikana ujue rafiki gani wala uchague rafiki gani, yule unaweza kutembea na yeye, wala unaweza kuwa rafiki yako muhimu.
Et si vous constatez que le type d'amis que vous fréquentez n'adore pas votre culture, quittez-les.
Na ukitambua kwamba rafiki unayechagua katika mji huu aenende na utaratibu wa miundombinu wa jamii yenu, achana na mtu yule.
Pour finir,
Kwa kumalizia,
je réitère encore ma confiance à tous les parents
naweka pia uaminifu wangu mbele za wazazi
qui s'efforcent jour et nuit dans l'éducation de nos enfants.
wale wanajipatia muda wakati usiku na mchana kuweza kufundisha watoto wao mila na desturi.
Et aussi aux pasteurs qui sont ici dans la ville,
Pia ujumbe kwangu ni watumishi wa Mungu wale wako katika mji wa Louisville,
qui ne cessent d'encadrer la jeunesse pour éviter le pire dans les jours à venir.
hawajalala kuweza kufundisha watoto wetu ili kuwaelekeza katika muundo wa siku za usoni.
Ensemble, travaillons ensemble
Pamoja tufanye kazi kwa umoja
pour élever les drapeaux de notre pays,
ili tuinue na tupandishe bendera ya nchi yetu,
pour redorer l'image du Congo.
ili tuwapate kuabudu sura na umbo ya nchi yetu ya Kongo.
Et nous serons forts si nous sommes unis.
Tutakuwa na nguvu kama tunashikana pamoja.
Que vive la communauté congolaise de Louisville.
Uhuru kwa Kongo kwa maisha hapa Louisville.
À jamais dans nos cœurs et cœurs.
Haitatoka na moyo wangu.
Vous allez partir avec ce drapeau, c'est un signe de symbole.
Atazikwa na hiyo drapeau kwa wetu Mkongomani halisi.
Nous n'oublierons jamais Dunia.
Hatutakusahau dunia.
Merci.
Asante.
Asante sana viongozi wa Kongomani kwa ujumbe mzuri sana.
Thank you. Thank you, the leader of Congolese for the word of encouragement.
Basi kulingana na muda wetu unavyokwenda,
The time is going.
Ya Muteba TV. Hapo tayari ameingizwa kwenye nyumba yake mwenyewe, msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mnatusikia huko? Mnatusikia huko? Tafadhali mngesogea muone kinachoendelea, hakuna shida. Watu mje mje.